Hii ni Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Nusu ya pili ya mwaka kuanzia Juni mosi hadi Novemba 30 kwa kawaida huwa ni msimu wa vimbunga vinavyotokea kanda la joto la Africa na kufika hapa Marekani pamoja na mataifa ya Caribbean na Amerika Kusini. Wiki hii basi kimbunga cha tisa cha msimu huu kilichopewa jina Ian kimesababisha hasara kubwa nchini Cuba na baadhi ya nchi za Caribbean hadi kufika hapa Marekani kwenye jimbo la kusini mashariki la Florida. Kimbunga Ian kiliwasili kwenye pwani ya Florida Jumatano usiku na kulingana na maafisa wa jimbo hilo, karibu watu milioni 2.5 wameathirika. Maelfu ya watu walihama kutoka makazi yao kuanzia mapema wiki hii ili kuepushana au kujiepusha na ajali kutokana na kimbunga hicho hatari kuwahi kutokea katika miaka ya karibuni. Mwenzangu Mkamiti Kibayasi anasimulia zaidi kuhusu hali halisi kutokana na kimbunga Ian.
Kituo cha kufuatilia vimbunga Marekani NHC kinasema kimbunga Ian kiliwasili kikiwa na nguvu za daraja la 4, kikisababisha mawimbi makubwa yaliyofikia hadi futi 12, kukiwa na upepo uliokuwa unakwenda kwa kasi za kilomita 240 kwa saa. Gavana wa Florida Ron DeSantis anasema kulingana na watabiri wa hali ya hewa, kimbunga hicho kilikuwa na nguvu za juu kabisa kuwahi kushuhudiwa, lakini watakuwa na uthibitisho katika siku zijazo.
There are crews that are still working outside of Southwest Florida, but just understand that number is going to grow.
Hivi sasa tuna waokozi na wafanyakazi wa huduma za dharura wakifanya kazi nje ya maeneo ya kusini magharibi ya Florida, lakini inabidi mfahamu kwamba hali itakuwa mbaya zaidi.
You're going to see more power outages as this storm moves through the center part of our state and before it exits into the Atlantic.
Mtashuhudia umeme kukatwa wakati upepo unapita sehemu za kati za jimbo kabla ya kuondoka na kuelekea bahari ya Atlantic.
Zaidi ya nyumba pamoja na majengo ya biashara milioni 1 hayana umeme na watu milioni 2.5 waliamriwa kuondoka katika makazi yao. DeSantis anasema hawajapata kushuhudia kimbunga kikubwa kama hicho ambacho kimeathiri mamilioni ya watu katika maeneo ya kusini na kati ya jimbo hilo pamoja na majimbo ya Georgia na South Carolina.
Impacts of this storm are historic, and the damage that was done has been historic.
Athari za kimbunga hiki ni kubwa kuwahi kutokea na hasara zitakuwa katika kiwango cha kihistoria ambacho hakijawahi kushuhudiwa kwa miaka 500 hapa nchini kulingana na tathmini za awali.
And this is just off initial assessments. There's going to be a lot more assessing that goes on in the days ahead. But I think we've never seen a flood event like this.
Lakini tunaendelea kutathmini kujua hasara halisi.
We've never seen storm surge.
Lisa Marie Piero ni mkazi wa Punta Gorda ambako kimbunga kimesababisha uharibifu mkubwa.
It was long.
Kilikuja kwa kishindo na upepo ulibaki kwa muda mrefu. Tangu saa 8 usiku kikipiga kelele na unasikia mabati yakiruka, hatujui kutoka wapi, lakini kufikia alfajiri mambo yalitulia.
Akizungumza wakati wa mkutano kuhusiana na njaa nchini Marekani katika Ikulu, Rais Joe Biden aliwaonya wakazi wa jimbo hilo kwanza kimbunga ni cha hatari, na amezungumza na gavana wa jimbo hilo juu ya msaada kutoka serikali kuu.
The danger is real. When the storm passes, the federal government's going to be there to help you recover.
Baada ya kimbunga kupita, serikali kuu itaweza kuwepo hapa kusaidia kazi za ukarabati.
We'll be there to help you clean up and rebuild, to help you get Florida get moving again.
Tutakuwepo hapa kusaidia kusafisha na kujenga upya miji yenu, kuisaidia Florida kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida tena.
And we'll be there every step of the way. That's my absolute commitment to the people of the state of Florida.
Tutakuwa pamoja nanyi hadi mwisho.
Mji ulioathirika zaidi ni mji wa Fort Myers na mji wa Naples ambako maji ya mafuriko yalifika hadi ghorofa ya pili kulingana na video zinazotangazwa na vyombo vya habari. Maafisa wa jimbo hilo wanasema hasara iliyopatikana katika jimbo hilo haitajulikana kwa hivi sasa, lakini wanatabiri itafika hadi dola bilioni 2. Viwanja vya ndege vya Tampa na Orlando vimefungwa. Kituo cha NHC kinasema kimbunga hivi sasa kimepungua nguvu na kuwa dharuba ikiendelea upande wa kaskazini katika bahari ya Atlantic. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii. Asanti sana Mkamiti Kibayasi kwa ripoti hiyo. Tunawapa pole wote walioathirika kutokana na kimbunga Ian.